Kwa kuwa umekuja kupata ushauri kwangu mimi, mwanangu Kariss, huyo mwanamke achana naye, ni sumu. Kwa nini mwanangu nasema ni sumu? Mwanamke anapoamua kwenda kumvulia mwanaume mwingine, kumuonyesha maumbile yake, ujue kuna tatizo mwanangu hapo. Au unalionaje mwanangu?
Yaani mzee wangu mimi siko mbali na wewe, kwa sababu mimi mwenyewe yani ile roho ya kurudiana na Skola haipo kabisa, kwa sababu ukiangalia ni mwanamke ambaye kama jinsi wewe unavyomtambua Skola, alikuwa ni mcha Mungu, mwana maombi, alikuwa ni mtu anaanza kufunga tatu kavu, hali hanywi, ni mwimba kwaya, ana hofu ya Mungu sana. Sasa yani hiyo yanivunja nguvu, yani mpaka nashindwa kuelewa kwa nini sasa imekuwa hivi. Ndio maana katika kugubikwa na mawazo tofauti tofauti ya watu nikaona hapana, mimi nishakuwa ni mtu mzima, najitambua, nina baba.
Ndio.
Hata kama kuna tofauti zimetokea hapa, ndio maana kwamba mwanzoni sisi tulikuwa tunaishi, mama yangu ndo alijaza maneno ya chuki mpaka tukakuchukia wewe mzee wangu.
Ndio. Ndio.
Achana na yule nani Justina. Yule Justina yani ni mtu wa kike, lakini mimi mtu wa kiume. Lazima nije. Kwa hiyo nimegundua kabisa baba ulikuwa huna makosa makubwa kiasi hicho ambacho mama alichokuwa akitueleza. Ndio maana nakuja leo, naomba unisamehe na unipe ushauri.
Mimi nashukuru kwanza kwa kulitambua hilo kwamba mimi ni baba yenu, na kama umekosa mimi mwanangu nishakusamehe. Ila tu nachotaka kusema kwamba kuhusiana na huyo mkeo usimrudie. Fanya mambo yako.
Sasa baba, najua wewe kidogo ni muumini mzuri wa Biblia. Ambayo tayari ilikuwa inanitatiza ni kwamba Biblia inasema kwamba mtu asiposamehe naye hawezi kusamehewa. Na kuna yule bwana alikwenda kwa Yesu akamuuliza kwamba huyu amenikosea asubuhi, sijui mchana, nimsamehe tena? Yesu akamjibu, samehe 7 mara 70. Na ndio msimamo mama akashikilia katika hilo andiko kwamba samehe, amekosea mara moja. Vipi wewe hujawahi kumkosea? Sijui hilo nalo baba unaweza kunishaurije, maana yake nashindwa kuelewa, nachanganyikiwa sana
Mimi nataka kujua kwamba moyo wako wewe unasemaje. Lakini kama ningelikuwa mimi, unajua sasa hivi dini zimekuwa ni nyingi. Dini imekuwa kama ni kifichuo cha maovu. Mtu unaweza kumuona kwa mfano kama mkwe wangu kweli ni mwanadini, lakini kwa kitendo alichokifanya kuna dini tena mwanangu hapo? Si tayari wewe kisha kuondolea uaminifu?
kabisa.
Sikisha kuondolea uaminifu mwanangu. Unasema tena kuna dini hapo? Tafakari ambayo nayokuambia mwanangu.
Nimepata mwanamke mwingine.
Mwingine
Huyo mwanamke ni askari.
askari.
Ni askari, lakini pia yeye ana nyumba yake. Na kama unajua mimi kwa nimepanga, kanipenda, tumependana sana. Na mpaka sasa hivi ninaishi kwake. Na mpaka hapo unavyoona ametoka kusimamia miradi yake kwa sababu ana maduka ya hardware, ana vitu vingi anafanya. Kwa hiyo mimi nakuwa kama msimamizi wake. Sasa mama alivyosikia hizo taarifa akahisi mimi nalelewa na nini.
Ndio.
Lakini mimi kiukweli sio kwamba nalelewa, ila tu nina kuangalia mapenzi yetu yako vipi, na wala haonyeshi ile hali ya kunidharau wala kunipuuza. Sasa sijui hapo na hapo mzee wangu ananishaurije tena.
Kariss mwanangu, mimi kwa hilo nitatia neno.
Skola.
Siniambia ndio ulikuwa unatoka.
Oh, ndo nilikuwa natoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, vipi?
Safi za uzima.
Salama.
Maendeleo yako?
Namshukuru Mungu, Mungu kwa kwako.
Ah,
Nilikuwa nakufuata wewe. Vipi lakini mnaendeleaje?
tunamshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri.
Mungu anasaidia.
Niambie.
Sasa mimi nimekuja Devota. Swala langu ni lile lile. Unajua toka siku ile hatujaongea tena.
Kweli.
Na uliniambia ule uliongea na Kariss alikwambia tukutane kanisani. Sasa naona kimya alafu ni mawiki anakata.
Kwa kweli. Mawiki yamekata kweli. Ni kweli nilikuahidi, lakini sasa kwa swala hili lililopo mbele yetu sasa hivi lina ugumu kidogo, inabidi tukaze kwenye kuomba. Hapa mazingira yaliyopo kwa Kariss ni magumu kidogo, kwa sababu sasa hivi anakaa na mwanamke mwingine.
Nilienda pale kwake katika kuzungumza mawili matatu, akaja huyo mwanamke, kweli nilimuona. Kwa hiyo sasa hivi ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo cha kufanya hapa sasa, tuombe, na sio kuomba tu, tufunge na kuomba kwa bidii zote, sababu swala lililopo sasa hivi lina ugumu.
Sawa. Mi nilikuwa najua kuwa amepata mwanamke anaishi naye, na yule mwanamke ndo mwanamke ambaye mimi ndo aliyenivunjia ndoa yangu. Na ni kwa nini nasema hivyo? Mwanaume wake ndo ambaye alinifumania naye mume wangu.
Oh.
Yaani aliyekuwa mume wake yule ndo Kariss alitufuma naye pale pale ndani kwenye ile ile nyumba ambayo Kariss kaenda kuishi.
Kwa hiyo
Yaani unajua kwa upande mwingine mi naona kama wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Naona kama Mungu ananilipa kwa makosa niliyoyafanya. Lakini sasa kinachoniumiza, kwa nini iwe nyumba ile ile kama vile ndo ina shetani wetu? Yaani mimi na mume wangu wote ndani ya nyumba moja hiyo hiyo, yani kweli inaumiza.
Majaribu ya shetani ndivyo yalivyo. Ila sasa hapa tulipofikia, tusilaumu tena tulikotoka, tumuombe Mungu. Tufanye hivi, kesho naomba tuingie mlimani, tufunge siku hizi tatu, tuombe ili jambo Mungu yeye hajawahi kushindwa, lazima tu atatushindia.
Yaani unajua nini Devota? Kwa nilipofikia kiusema kweli nimechoka. Na ni kwa nini nakwambia nimechoka? Nimeshajaribu kwenda mpaka kwa mama yake. Nimeongea naye. Lakini si unajua yule ni mama yake. Na namwamini kwa sasa hivi kwa majibu ambayo amenipa. Kidogo namwamini, lakini siwezi kujua yeye na mwanawe akikaa wanaongea nini. Huenda hata ananitia tu moyo. Kwa hiyo mi kwa hili kwa kweli naelekea kukata tamaa.
Usikate tamaa. Wewe usikate tamaa kwa vile umeshafika kwa mama, kuwa na imani. Zaidi zaidi tumuombe Mungu. Naomba kesho tuanze kufunga, tuombe. Sawa? Twende mlimani Mungu wetu, na uhakika Mungu atajibu. Sawa?
Okay, sawa Devota, mi basi ngoja tu nirudi kwa sababu nishaonana na wewe. Kwa hiyo kesho tunaanza maombi asubuhi.
Kesho naomba ufunge tuombe.
Ni tatu kavu au mchana tu?
Tufanye tatu kavu ili iwe na uzito.
Sawa basi. Mungu anitie nguvu tu.
Amina, Mungu azidi kukutetea.
Mtaka cha uvunguni sharti ainame.
Sharti
Yule mama naye ana mambo yake. Kwanza mimi sikubaliana na wewe swala la kwenda kukaa kwa mwanamke. Wewe ni mwanaume shababi. Yaani ni bora ukapange. Yeye na nyumba zake achana naye. Wanawake ni wanyanyasaji. Sasa leo hii mkwe wangu kakufanyia hivyo na hamna kitu. Sasa leo hii unakwenda kwa mtu anakukabidhi miradi yake kwamba simamia hapa, simamia hapa, simamia hapa. Wewe huna mbele wala nyuma. Hilo wewe linakuingia mwanangu kweli? Hebu nalo na mimi nakuachia mtihani. Mwanangu, hebu lifanyie kazi kwa mapana na marefu. Kweli unasimamia miradi mwanangu. Hakuna mtu asiyetaka maendeleo. Kila mtu anataka maendeleo. Na maendeleo yanakuja kwa subira. Sio haraka haraka tu wewe mwanangu kama unavyotaka umempata mwanamke tajiri si hivi na hivi. Umenielewa mwanangu?
Mzee Kisolala, kiukweli mimi nikushukuru sana.
Eh baba.
Yaani nimefurahi, huwezi amini moyo wangu sasa umekuwa mweupe.
Mwanangu mimi nimekusamehe.
Yaani kuanzia leo mimi sina chuki na wewe, sina ubaya na wewe. Nimekuwa ni mtu tofauti kabisa. Basi sawa mzee wangu, vipi mama mdogo yupo?
Mama mdogo alikuwa yuko umegonga huko ndani, lakini kuna msiba hapa jirani.
Maana nimegonga sijamuona.
Sasa kwa kuwa na mimi hapa mtu wa kumwachia ofisi hapa hakuna, kwa hiyo tukawa tumegawanyika, mmoja aende msibani na mimi nibakie hapa.
Ah.
Na ndio maana umeona ukimya kimya mpaka unagonga kule uitikii hodi wala karibu.
Basi mzee wangu, ngoja kuna kiasi kidogo hapa. Wala hata ununua hata maji.
Ah, mwanangu. Asante sana baba. Asante sana baba. Asante.
Iya mzee wangu.
Hii mama yako atakuwa amekuja kweli kule? Ah, Mungu akubariki.
Amina sana.
Jembe langu hilo.
Mzee Kiswalala huyo.
Mwanangu umerudisha moyo.
Baba yani.
Simsikilize mama yako. Hawa wamama ndio maana wakaitwa Hawa. Nimekuambia wanaitwa Hawa, wana majina mengi. Siri yako. Safiri salama mwanangu eh. Mimi naendelea na kazi hapa.
Amina kubwa sana baba. Haya sawa.
Naendelea na kazi hapa.
Baba Karis,
I wonder.
kujitia kidume.
Hata salamu hamna. Baba Kariss.
Nikusalimie wewe una nini kwanza? Mpaka nikusalimie.
Uone ile dume la nguvu lile?
Dume la nguvu wapi wewe?
Dume la nguvu lile umeliona?
Unahangaika na michuma hii, ona unahangaika nayo tu.
Ha.
Hauna lolote, umejazajaza makopo tu pale, sijui na vitu gani, miscraper hiyo sijui unaiuza.
Ma
Huna chochote, ulijishaua sana kunisumbua kipindi hicho.
hela ya.
Ona sasa hivi maisha yangu yanavyowaka na mtoto wangu.
Ndo naji
Alafu nisikilize. Naomba usiingilie maisha yangu mimi pamoja na mwanangu Karis. Umenielewa?
huyo mtoto wa kwako peke yako.
Mimi si ndo niliyekwenda leba.
Hata kama umekwenda leba, huyo mtoto wa kwako peke yako.
Nimemaliza. Kitu ninachokwambia, sihitaji uingilie maisha yangu mimi. Chochote utakachokisikia kupitia mtoto wangu au mimi mwenyewe, Baba Karis, sihitaji uingilie maisha yangu au maisha yetu. Wewe hangaika na haya machuma machuma yako, makopokopo yako haya.
Lakini
Yaani siku zote, na ndio maana unazidi kunyongea muda wote. Mwenzio unazidi kunawili na nenepa. Umeniona mtoto? Umeniona?
tunanenepa.
Niangalie kwanza vizuri ninavyonawili kwanza. Wewe umekondeana namna hiyo jinsi ulivyo kama mgonjwa wa ukimwi.
Lakini kumbuka
Nikumbuke nini wewe cha maana ulichonifanyia mimi mpaka nikikumbuke kitu gani?
yule ni mtoto wa kwetu wote, yule ni mtoto wa kwetu wote, sio kwamba labda ni wa kwako peke yako, wetu sote.
Kitu wote mtoto kitu wote.
Na kweli yule wa kwetu wote, sio amebezi upande mmoja, pande zote yupo. Haya, huyo Karis imekuwaje?
Umemlea wewe yule?
Ah, huyo Karis imekuwaje na kuuliza?
Umemlea? Useme mtoto wa kwetu wote. Mbona ulimsusa? Mbona ulimwacha? Mimi si ndo nilimfanyia malezi yote mtoto wangu mpaka kukua pale na mpaka kafikia kila kitu mpaka kuoa. Mimi si ndo nilimtimizia kila kitu.
Kumbe umemwozesha.
Kumbe sasa hivi unajua utamu wa mtoto ulivyo eh? Unaujua eh? Sasa nisikilize. Sitaki uingilie maisha yetu. Niache na mtoto wangu. Raha shida najua mimi mama yake. Chochote kitakachomkuta mimi ndo nitakaye sababisha mpaka mwanangu awe na furaha. Sijui umenielewa?
Huko umefika mbali mama.
Nimemaliza. Wewe hangaika na michuma chuma yako hii kugonga gonga minondo.
Haya, wasalimie huko.
Na utauza scraper mwaka huu mpaka ukome.
Karibu mama.
Tena ukome kuingilia maisha yangu.
Haya,
Tena ndo naongea hivyo. Yaani chochote utakachokisikia marufuku.
kuongea mama Karis mdomo wake ni kazi yake, ongea.
Ufanye ya kwako.
Haya, kwa heri mama eh.
Oh.
Wanawake bwana, mimi hata sielewi kitu. Hivi imekuwaje wewe mwanamke? Eh? Umeondoka? Haya, wasalimie huko tena mara nyingine. Eh. Haya bwana.
Kwa sasa akaniambia kwamba nisikate tamaa kizembe, inabidi nianze kufunga. Nifunge hapa tatu kavu na naye atanisaidia. Kwa hiyo tunaanza kesho asubuhi. Hiyo tatu kavu. Kwa hiyo kesho shoga yangu naamka na mfungo.
Hebu ngoja kwanza nicheke. Wewe si nilishakwambia usinishirikishe mambo yako wewe.
Sema kimeumana.
Mambo yako nilishakwambia usinishirikishe. Ukitaka kufanya mambo yako wewe fanya. Unanishirikisha mimi nini sasa? Alafu turudi hapo kwenye kufunga hapo. Unafungia kwenye nyumba ya nani? Katafuta nyumba huko za kufungia tatu kavu zako, sawa? Sio hapa kwangu. Ukija kunifia, mimi nakupeleka wapi wewe? Dada, jiangalie. He, wewe hangaika.
Mwana, unajua kuna muda na wewe muogope Mungu sana. Yaani pamoja na pombe zako na mara wako, lakini anakupa pumzi, anakupa pesa, unaishi, unalipa kodi. Mshukuru Mungu.
Kwenye mambo yangu ukome kama ulivyokoma kuniziwa na mama yako.
I wonder.